Alright. Alright, kitu ya kwanza ninasema wanabunge wa Jacaranda, kitu ya kwanza spika hafai kukuwa na mdomo mrefu kuliko wanabunge. Ukweli uongo? Spika, mimi sijawahi sikia Wetangula akiulizana Kiwali ati yo umesema finance bill, wewe nyamaza.
Bwana ongea bwana, kimbikimbi kimbikimbi. Kimbikimbi. Kimbikimbi bwana. Bwana ongea bwana.
Kitu ya kwanza mimi nasema spika awache kukuwa dikteta.
Kimbikimbi, wewe engineer. Engineer. Wewe engineer. Utaanza ujinga bwana.
Sawa, tunaendelea.
Engineer. Mimi na tulia engineer. Mimi nakupea time alafu
Sema sema nimwachie anafuata namba yake.
basi enda kwa
Eh.
Kuna vitu tunafaa tuambiane, sababu tukinyamaza dictatorship itatuua. Kuna watu wakisema ukweli wanatolewa kwa floor. Kuna watu wakisema hiyo wanawachwa kwa floor. Hatutakubali. Ya pili, mimi nataka kusema hivi, tukianza na Busia County, kaunti ya kina Nuru Maloba Okanga, watu wa Horera Ward, kama Nuru ndio mweka mbele yenu ndio hope, nyie mnakufa wote. Sababu ya pili, nimesikia watu wakisema Sakaja hafanyi kazi. Munataka Sakaja kuja afanye kazi na mama yenu? Sakaja ndio gavana mwenye ameosha Nairobi. Nairobi sasa inakaa kama Europe. Sasa Nairobi inakaa kama Europe. Sasa hivi Nairobi maji inafanyiwa kitu inaitwa decantation. Wana refill, filtration. Wana fill, wana fill, wana gine, wana piwa, wanachunga maji ya Nairobi. Hii maji yenye mnakunywa ya bottle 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 ni maji ya River Nairobi. Ya pili, macho zote Sakaja amedirect inaenda Ruai.
Eh, piga yeye hao.
Umewahi kutana na mafia hapa Jacaranda? Sababu mafia yote inaenda Ruai.
Nataka kutengeneza hiyo clip imeharibika. Uko na kifunguo ya nyumba?
Ya tatu, sababu unajua unakwanga mrefu na huna akili.
Shika hii, shika tu najua.
Ya pili, Sakaja ndio governor mwenye amekuwa akisimama na vijana.
Uongo.
Na Sakaja anasimama na vijana, anasaidia vijana, kila mwaka anagawa unga.
Nyamazeni.
Tukikuja kwa MCA wetu David Magoba, nimesikia mbunge mwingine hapa akisema, mbunge mwenye ni feli ati Okanga. Ati Okanga anasema ati Magoba hafanyi kazi.
Eh, hawa.
Magoba anafanya kazi. Mimi ukiongea tu unakulanga omena huko, sio ni chakula. Mimi ninaamini na niko na imani kwa David Magoba sababu anafanya kazi. Kama hafanyi kazi, wewe pia simama 2027. Kiwanja iko. Ya mwisho, nimesikia kamutu kengine kafupi, kumbe akiongea ati babu hafanyi kazi, ati mbunge. Unafaa ujue kuclarify kazi ya governor, kazi ya MCA, kazi ya chief na kidede, na kazi ya president, na kazi ya opposition. Babu Owino ako opposition. Kuna opportunity mingi sana Babu amenyimwa. Ukimcompare na ule ulikuwa unaitwa Ngawa Ndindi Nyoro, ukimcompare na huyo ulikuwa unamcompare naye, ule amepewa resources na government. Babu ananyimwanga mpaka anatoa pesa yake kwa mfuko akipeana bursary. Lakini wakazi wa Lower Savannah wengi wetu hatuna kazi. Babu Owino, angalia hiyo. Mimi natoka Kisumu County, gavana wangu ni Nyang' Nyong'o. Nyang' Nyong'o amekanyaga kasi. Kisumu ndio the cleanest town. Hata uongo ya mama. Kisumu ndio cleanest town.
Wewe.
Waniheshimu nikiongea.
Bwana we, kimbikimbi matusi hapa tu.
Ama ni muende hapo. Sorry. Kisumu ndio cleanest town East and Central Africa. Tunalinganisha Kisumu na Kinshasa. Kisumu tunalinganisha na Cairo. Kisumu tunalinganisha na Paris, France. Paris ni France na. So, ongera Dr. Nyong'o. Haya, seneta wangu ni Tom Ojienda Donge.
Kamano.
Tom Ojienda ambaye 2027 Ojienda ni gavana wa Kisumu County.
Eh.
Kisumu County tuko na ndume mbili, tuko na Owili Matthews Owili na tuko na Tom Ojienda.
We kuja na yako. Kuja na yako tushinde.
2027 Ojienda legacy ya ngane ya Nyong'o, Kisumu iendelee kung'ara.
Good.
Barabara ya Kisumu ukipakua chakula unaweza kula tu. Kolera hakuna Kisumu, iko Busia huko kwenu.
Eh, yawa.
Haya, tukikuja kwa
Constituency.
constituency yetu ya Kisumu, tuko na jamaa anaitwa James Onyango Koyo, yeye naye analala. Barabara ya kutoka Moroni ukikuja Moroni Factory ukisikanisha na Wasi, barabara inakaa ni kama punda ninatembeanga.
Eh, yawa.
Huyo James Onyango Koyo, tumia akili, sababu 2027 tunakupatia nani Robert Nyasona. Ya mwisho, ili mwamko mpya kwa watu wenye kazi. Sababu gani? Kwanza niseme nilikuwa na matanga ya shemeji yangu aliaga dunia juzi. Naomba kuna watu walinipeleka kwa matanga. Naomba Nyakach constituency tuko na jamaa anaitwa Pande Wuod Mula, walisimama na mimi. Ken Nyale walisimama na mimi, Raila Odinga alisimama na mimi, Babu Owino, pesa yako ijengea kwa kitabu.
Eh, yawa.
PK Salasya alisimama na mimi. Are you getting me right? Are you getting me? Sasa ya mwisho, Sunday hii ya kesho tuko na mheshimiwa Akuru
Okuru Okot, Okuru Okot.
Akuru Okot anatutembelea hapa kwa bunge saa 10.
Good.
Tafadhali mwenye watafika mfike msikie chenye anasema, na kama kuna mtu mwenye amesoma akuna degree ama diploma ama kuna karatasi yoyote, umake sure umenifikia tafadhali. Yo, unacheka nini?
Wewe kimbi kimbi.
Umake sure umenifikia, sababu kuna marafiki zangu wengine mahali niliomba nafasi ya kazi. Uwe umesomea udaktari, umesomea unasi, umesomea udereva, kazi ya makanga peke yake ndio hakuna hapo. Hiyo unifikie ndio tuone tutasaidiana aje. Ya mwisho, tunaomba kama kuna connection yeyote na mheshimiwa yeyote mwenye unajua, saa hii shule imefunguliwa, wazazi hawana school fees, watoto wengi wako kwa mlango, na mbunge wetu ni mtu mmoja hapa, hataweza zote.
Black Loso.
So kama kuna connection na mheshimiwa mwingine, tusaidie hata sisi tupeane watoto. Tumesaa hapa nje, hapa chini tuko na watoto wanakaa kama kule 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 kule. Ya mwisho.
Na umemaliza.
Watu wanachora.
Ken, wewe ndio next.
Haya, asante.